Bwana, niko na Mnandi JR. Yeye anakwenda kutuambia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani, lakini pia vile vile ana lake la kulizungumza kwa kile ambacho kimetokea kwa kijana wao, kijana wa Simba Sports Club, si mwingine unaweza kumfahamu kwa jina la Laxy. Mnandi, vipi bwana?
Bwana fresh.
Poa.
Niko poa.
Wajiuze huma, pengine labda una kipi cha kuambia badala ya hii scenario ambayo rafiki yenu mwana Simba mwenzenu kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia vile vile mna kipi haswa cha kuwaambia wadau wa michezo mbalimbali wanaokuwa wakiguswa na mambo kama haya?
Kikubwa kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia pumzi, ambaye anatupa nguvu na afya njema na kuwa kwenye harakati zetu za muda wote. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, dua zetu zimetiki kifupi. Dua zetu zimetiki, Mwenyezi Mungu ametuafiki na amepata nafuu, na leo hii Laxy ametolewa pale hospitali mchana na amerejea nyumbani kwake Tabata. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri kwa wapenda soka wote, na mimi nitoe salamu za pongezi kwa wadau wote baada ya kupushi hili jambo na wakaitika. Wamechanga kwa hali na mali na kupatikana pesa ya kutosha na imeweza kwenda kumsaidia mwenzetu pale hospitali kwenye vyote vilivyokuwa vinahitajika, si tuliweza kwenda kuvisapoti, na kubwa kwa wazazi wa Laxy pamoja na ndugu na familia kwa ujumla, wanatoa pongezi zao za dhati mno kwa wana Simba na kwa wanamichezo wote ambaye wamehudhuria pale hospitali, lakini wale ambaye wamehudhuria pia kinaga ubaga kwenye kumchangia na kuhakikisha huduma zote zimeenda sawasawa na bila kuwa na deni lolote pale hospitali, na mpaka anakuja kupata kutolewa leo hii kukiwa sawa bin sawia. Kwa binafsi wazazi hawana cha kuwalipa wana michezo wote Tanzania na wana familia ya Simba Sports. Wao kikubwa ni dua kwa Mwenyezi Mungu, ndio ataenda kuwalipa huko siku za usoni. Kikubwa tuendelee kuwasapoti wana michezo wenzetu wanapopata majanga, na sisi kama wana michezo isiwe sehemu kwa Laxy tu kwamba amepata na majanga sisi tukakaa tuko kimya. Kwa mwingine yoyote, kwa sababu tumeona baadhi ya klipu za video na baadhi ya wagonjwa wengine kwenda kuwaona, akiwemo mwenyekiti wa matawi mkoa wa Mwanza pia alilazwa hapo Aga Khan hospitali, lakini pia wadau walitoka Amana majuzi pia walienda na huko pia, kama mmeona picha mbalimbali kwenye magrupu, pia walienda kumswabai na kumjulia hali. Kwa hiyo sisi hili grupu ambaye limeanzishwa, hili ni grupu la wanamichezo. Hili sio grupu la Simba, sio grupu la Yanga, sio grupu la Mtibwa wala la Ndanda wala Njombe Mji. Hili ni grupu la wanamichezo wote, waandishi wa habari wao ni sehemu pia wapo kwenye hilo grupu, lakini na sisi wadau mbalimbali ambao tunatoka kwenye vilabu tofauti pia tupo kwenye lile grupu. Kwa hiyo wadau wote mimi niwapongeze kwanza kwa kujitoa kwa hali na mali, kwa kutoa michango yenu kwa ajili ya kumsaidia Laxy, lakini pia nadhani tutaomba kwenye uongozi wetu wa hili group basi iwe endelevu, sio kwa Laxy tu, hata kwa hawa wengine ambao tumeona wamejitokeza sasa wanaugua, nao pia twende tukawasupport, kwa sababu leo sionekana tunamsaidia Laxy kwa sababu ni maarufu ndio maana tumemsaidia na tumempigia promo. Hapana, hii ni kwa na mchezo yoyote ambaye ameguswa na tatizo kubwa ambaye linahitaji kampani, basi tuko tayari kulitoa huko kwenye magrupu, watu wakalileta kwenye grupu la pamoja na tukaangalia tunamsaidia vipi, basi tutaangalia uwezekano wa kumsaidia, tutamsaidia na yeye pia akapata chochote kitu kikamsaidia kwenye malazi. Kwa hiyo binafsi mimi ya kwangu ni hayo. Kikubwa kwa wapenda soka wote tuendelee kusapotiana. Kwa hiyo ukiona mwenzako amepata malazi, basi toa taarifa kwenye magrupu ili isambae hiyo taarifa, tuilete kwenye grupu mama ambaye grupu special tumelianzisha kwa sasa, ili ambaye kazi yake kubwa ni kusaidiana kwenye matatizo. Hili ndo kazi yake kubwa, lakini hili group sio kazi yake kubwa kuzodoana. Maana kuna baadhi ya watu wanaleteana humo maneno ya utani mawili matatu, ni sehemu tu ya kucharulana hapa na pale kama kuchangamsha jambo, lakini hili group kazi yake kubwa ni kusapotiana pale kwenye matatizo. Tusijuane kwenye raha tu. Fulani ana sherehe, ana birthday, anaoa. Ili tupo kwa ajili ya kusaidiana na kwenye shida ndo kama hivi. Tumesaidiana kwenye shida na watu wamejitoa kweli, imechangwa pesa ya kutosha. Siwezi kuitaja ni kima gani, lakini ni pesa ya kutosha, ni kama milioni 1 na kitu hivi. Imepatikana hapo. Maanake binafsi ni ndani ya siku kama 6 tu, hata 7 hazijaisha, kwa sababu leo ndo siku ya 7 mgonjwa ametoka hospitali. Kwa hiyo maanake hatujafika siku 7 kwenye hii michango ambayo imechangwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba tuna umoja wa hali ya juu na tuendelee kuwa na moyo huo huo. Tusikate tamaa kwamba tumemchangia Laxy basi ikitokea mwingine tusimchangie, hapana. Tuonyeshe umoja huu, na bado kuna watu wakubwa sana kwenye taasisi ya vilabu mbalimbali pia wote wamechangia. Maana yake inaonyesha tuko pamoja na grupu linaonekana lina afya na lina umoja. Na mimi kikubwa nipeleke salamu zangu kubwa na pongezi zangu kubwa kwa kiongozi ambaye kapewa dhamana ya kusapoti kwenye hili grupu kukusanya michango. Unajua kukusanya pesa ni kazi kubwa sana.
Ukimwona mtu kakusanya pesa na kapiga hesabu zote kwa wakati na pesa imetimia na imeenda kusolve tatizo na bado kuna pesa imebaki ataenda kukabidhiwa mgonjwa, sio jambo dogo. Maana ile ubaki pengine ningesema hii natia mfukoni naenda kula kitoga mimi na familia yangu. Lakini tumpongeze sana, michango yote ambayo imepita kwa namba yake yote ameweka hewani na yote mkeka ameweka kwenye group, kila mmoja amejiridhisha na kila mmoja amempongeza, na wengine wakisema tumwekee hata bando la mwezi mzima awe anatumia. Hii yote manake ni kuonesha kwamba ukarimu, kuonyesha kwamba amefanya kazi kiuweledi, na ndio maana watu wamesema tumwekee bando la kuangalia vitu vyake mwezi mzima bila yeye mwenyewe kutumia pesa yake. Maanake mimi nakuomba bwana mzee wa saluti, maana nilikuficha mzee wa saluti, tukupe pongezi zako za dhati. Umefanya kazi kubwa sana iliyotukuka, na kweli wewe unaonekana una moyo, sio kwa mwingine yoyote, hata kwako mwenyewe likikukuta watu nadhani watalibeba kwa 100%, kwa sababu leo kwa Laxy, kesho kwa mtu mwingine. Kwa hiyo pongezi zako zije kwako, lakini bado una kazi kubwa ya kuifanya kwenye hilo group. Bado nadhani tuna wagonjwa wengine wameonekana hapa. Naamini wewe utasimama kuendelea kukusanya hizo pesa za wagonjwa na zikawafikia kwa wakati. Mimi ni ya kwangu ni hayo. Kwa wale wapenda soka wote, mgonjwa ameshatoka hospitali, dua zetu zimefanya kazi. Mwenyezi Mungu amwafike, aendelee kumpa nafuu zaidi, arudi kwenye harakati zake za kawaida.
Kwa kumalizia tu, mnajisikiaje pamoja na mashabiki wa Young Africans wakiungana kwenye hili? Kwamba si utani tu peke yake, ila jambo linapotokea kama hivi mnajumuika kwa pamoja na kulifanya jambo linakuwa moja kwa ajili ya uhai pamoja na kuhakikisha kwamba mwenzenu hapati shida ya namna yoyote.
Mimi kwanza nafurahi sana kwa sababu tumeungana na watani zetu kwa 99.9%. Hata makubaliano ya kuunda group tulikuwa kwa pamoja. Tumekubaliana kwa pamoja tuunde grupu la pamoja ili tuifikie tunachokihitaji, na tunashukuru kimetimia, kwa sababu awali ulikuwa mpango mkakati kwamba imetoka namba ya muhusika, michango yote ipite kwa muhusika, manake tusingepata idadi ya watu wangapi ambaye wamechanga kwenye ile group. Lakini uzuri kwamba wapo ambao wamechanga moja kwa moja kwa namba yake, lakini wapo ambao wamechanga kupitia group. Ule mkeka ulikuwa kwenye group, hata wewe ukiuona unasema yes, mkeka umependeza, yani mkeka umenona. Watu wengi sana wamejitoa kwa hali na mali, na wengi wamechanga gharama kubwa, hawakuchanga shilingi 200, yani mule imechangwa hela, yani watu wamechanga hela. Kwa hiyo unaonekana kwamba watu walikuwa kipaumbele kwenda kunusuru uhai wa Laxy, na kweli Laxy ametoka hospitali, yuko sawa sawa. Na mimi niwapongeze watani zetu, hili group litakuwa group mama, group baba. Hili group litamsaidia mtu yoyote wa klabu yoyote kwa wakati wowote, hadi tunahakikisha kwa kweli afya yake inakaa sawa sawa, na halijalishi wewe ni maarufu, halijalishi wewe sio maarufu, yule yoyote ambaye ana tatizo kubwa limemgusa. Na hasa niende kwa watani zangu, kuna mdau wao mmoja yupo, tulishampigiaga promo sana, lakini alishindwa kumsapotiwa, anaitwa Ngosha, saizi yuko Kigoma huko kwa ajili ya matibabu. Binafsi pia huyu alihitajika kusapotiwa pia. Liangaliwe hili kwa marefu na mapana pia, ikiwezekana naye pia jina lake liingizwe kwenye mkeka naye akasapotiwa, kwa sababu naye ni maarufu pia, amepata majanga tena akitokea kwenye mechi ya ndugu zangu nyuma mwiko ya kimataifa, lakini wenyewe wamekaa kimya, wameshindwa kumsapoti. Lakini kwa sababu sasa jambo la kifamilia, hata huyu pia inawezekana akaletwa jina lake huku, tukaangalia namna naye pia ya kumsaidia. Hili jambo la kwetu wote na tutashiriki kwa pamoja.
Shukrani sana.
Asante sana.